Sema kwamba katika mbegu hupenya katika yai kwa masaa kuanzia 8 mpaka 10. Je, endapo mbegu ikishindwa kupenya kwa muda huo ambao unaowekwa matazamio, hutokea madhara yapi? Swali la pili, kasema kwamba mbegu inapoteza mkia kuanzia masaa ya kuanzia 9 mpaka 12. Na yenyewe pia endapo yai likishindwa kupoteza kwa muda huo mkia wake, kinatokea nini?
Mbegu ya baba inapoenda kufanya urutubisho na kijiyai cha mama na Roho wa Mungu akiwa juu yake, huwa inachukua kati ya masaa 8 hadi 10. Kwa masaa 8 hadi 10 inatokea. Ni kweli ulivyosema. Kwa mfano, kijiyai kikiwa hakijaiva, yani hakijachopoka, basi zile mbegu kama tulivyosema mwanzo, baba kwenye mshindo mmoja anatoa mbegu milioni 400, lakini zinazoingia kwenye tumbo la uzazi la mama ni mbegu 200. Hizo mbegu 200 inayofanya urutubishaji ni mbegu moja. Lakini kama yai halijaiva, basi hakuna mbegu zitakazofanya urutubishaji. Zitakaa kama kobe tumesema inakaa siku 5 itakufa. Sungura ambao ni wai tumesema inakaa siku 2. Ikikaa siku 2 itakufa. Ikifa inaweza ikatoka sasa kwa either, kuna baadhi wanasayansi wanasema vinaweza kuwa virutubisho kwa mama kama atahitaji, lakini kama hahitaji vitatoka kama uchafu kwa sababu havijafanya kazi yoyote ile. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, ni kweli ulivyosema, mbegu ikishazama kwenye kijiyai cha mama, mkia unakatika na ule mkia unapotea ndani ya masaa 3, yani kuanzia saa 9 hadi 12, masaa 3 unapotea. Hauwezi kuacha kupotea kwa sababu umeshakatika. Ungekuwa kama mbegu nyingine ambayo haijapenya ipo nje tu, ingekufa na mkia wake. Ile inapoteza kwa sababu kichwa kimesha ingia kwenye kijiyai cha mama. Kwa kile kilichobaki kimkia kinapotea ndani ya masaa 3.
Nina maswali mawili. Tumeona, tumefundishwa kwamba uhai ni mali ya Mungu na ni zawadi ya Mungu. Sasa ni wakati gani ambapo binadamu mpya huwa anapata uhai? Hilo ni swali langu namba 1. Swali langu namba 2. Uhai tunaozungumza sisi kama wana Pro Life ni uhai upi? Je, ni uhai tu kwa wale wanaotoa mimba au wanaozaa watoto na kuwatupa majalalani, au ni uhai hata kwa sisi watu wazima?
Uhai unapatikana kwa kutumia vitu vitatu. Cha kwanza tunakuwa na baba. Baba yeye anatoa mbegu. Kitu cha pili tunakuwa na mama. Mama yeye anatoa kijiyai. Ninaposema kijiyai ni kidogo. Na kitu cha tatu ni Roho wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, linapofanyika tendo takatifu la ndoa, baba na mama wanapokutana, mbegu zikishamwaga kwenye uke wa mama zinaenda moja kwa moja mpaka kwenye mrija. Na ikiwa mama ameivisha kiyai kinachopoka mpaka kwenye mrija wa tumbo wa mama, na mbegu ya baba vikikutana ndani ya masaa 8 hadi 10, kile kitendo kinaitwa urutubishaji. Kinapofanyika urutubishaji kati ya kijiyai cha mama na mbegu ya baba vikikutana na Roho wa Bwana, pale ni mtoto, ni nafsi mpya, ni roho kamili inaishi. Ndio maana kupitia utetezi wa uhai, mama akitoa mimba aidha kwa kutumia vidonge, kwa kutumia soda aina ya Coca-Cola, akilamba majivu, akizidisha dawa kama Panado, kwinini na kadhalika, atakuwa ameshiriki kuua, kwa sababu roho Ya mtoto inakaa milele yote. Tunapozungumzia uhai, sisi hapa wote tuliokusanyika, mimi na wewe mpenzi mtazamaji, ni mabalozi wa uhai. Tunatetea uhai. Kwa mfano, huwezi wewe mwana utetezi wa uhai ukaangalia jirani yako anauawa na majambazi, usiende kumsaidia. Wewe utakuwa sio mwana utetezi. Mwana utetezi wa uhai ni kwenda kumsaidia. Unalinda uhai toka siku ya kwanza. Kwa hiyo tukitoka hapa tukae wakufunzi, tukae walimu wa kuelimisha majumbani, kwenye jumuiya zetu, kwenye vigango vyetu, kwenye parokia zetu, kwenye majimbo yetu, tulinde uhai wa binadamu. Kwa mimi na wewe ni balozi. Balozi namba moja ni uhai. Tulinde uhai. Tusione uhai wa binadamu unapotezwa aidha kwa makusudi ili kupata faida kwa wawili, yaani baba na mama. Kwa mfano, baba na mama wamepata mtoto, ndani ya mwezi moja mimba inatokea. Mama anasema hii mimba tuitoe. Ukishatoa pale umetoa uhai, hujatetea uhai. Kwa hiyo sisi kama sisi wanaotetezi wa uhai, tuulinde uhai, tuutetee, tuupende, tulinde kila mmoja.